الحمد لله العفو الغفور، يتوب لمن تب ويغفر لمن أناب ويجبر المكسور. نحمده تبارك وتعالى حمدا لقانع الشكور، ونعوذ بنور وجهه الكريم من الكفر والفجور، ونسأله سلامة مما يورث ملالة أو النفور. وأشهد أن لا إله إلا الله جعل الظلمات والنور، خلق 7 سماوات طباقا ما ترى فيها من تفاوت أو فتور، جعل الليل لباسا ونوم سباتا وفي النهار النشور. ولولا الأعمى ما اعتبر البصير، ولولا الحزن ما عرف السرور، ولولا السقيم ما شكر السليم، ولولا الخوف ما كان للأمان الظهور، ولولا الله ما اهتدينا وإلى الله ترجع الأمور. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله بدر البدور، المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور، المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهر والعفاف والمبرأ من الشرور. إذا تكلم وعى سامعوه، وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى صحبه وآله ومن تبع وقينا بحبهم كل شرور. أيها الأحبة في الله، أوصيكم بتقوى الله جل جلاله. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa mbora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye Mwenyezi Mungu amemleta kwetu sisi ili awe mtoaji wa habari njema kwetu sisi, ili awe muonyaji kwetu sisi, ili awe kiigizo chetu sisi. Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuweka yeye kuwa ndiye bora wa viumbe vyote. Ndugu zanguni katika imani, nikianza kuihusia nafsi yangu, vile vile kuzihusia nafsi zenu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Swala hili ni muhimu sana katika maisha yetu. Bila ya ucha Mungu hatuwezi kuwa Waislamu wenye matarajio mema, bali tunaweza tukawa Waislamu waliovaa picha ya Uislamu, lakini yale matarajio ya kufaulu baada ya maisha ya dunia hii tukawa hatuna mafanikio ya baadaye. Ayuha alahibatu fillah, haya bina nu'minu saa. Maudhui ya hutuba yetu ya leo insha Allah subhanahu wa ta'ala ni usia mfupi sana wa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Unaosema haya bina nu'minu saa, taalau mana nu'minu saa, njooni tuamini kwa muda wa saa moja. Inawezekana bado usielewe tuamini kwa muda wa saa moja ni kitu gani ambacho tunataka tukiamini. Na kalima hii nani kaizungumza kalima hii katika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Na kalima hii ina manufaa gani kwetu sisi ikiwa tutaisikiliza kalima hii na tukaifanyia kazi, itatupa manufaa gani? Haya bina nu'minu saa, kalimatun qalaha Abdullah ibn Rawaha li Abi Darda watashabbahat ma'a ma qalahu Mu'adh ibn Jabal liswahibihi wa huwa yadhakiru. Maneno haya aliyazungumza Abdullah ibn Rawaha kumwambia Abi Darda radhiyallahu anhuma, Allah wawie radhi wote wawili. Maneno haya yanafanana na yale ambayo aliyazungumza Muadh bin Jabal kumwambia swahaba wake, mfuasi wake, akamwambia ijlis, keti, nu'minu saa, keti tuamini kwa muda wa saa moja. Alipomwambia maneno haya Muadh alimwambia rafiki yake, mfuasi wake, keti tuamini kwa muda wa saa moja. Na haya maneno alikuja kuyazungumza Ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha pia aliyazungumza kuwaambia masahaba zake. Abdullah ibn Rawaha alishika mkono kundi la masahaba akawaambia, taala umana, njooni, njooni tumkumbuke, njooni tukumbuke kwa muda wa saa moja, njooni tuamini kwa muda wa saa moja. Alipoyazungumza haya maneno kwa moja katika masahaba zake, mmoja akamuuliza Muadh, akamuuliza awalasna bilmu'minain? Kwa sababu baada ya kuzungumza haya akamuita kando, akamwambia umetushika mkono na umetuambia tuketi tuamini kwa muda wa saa moja, sisi sio Waislamu? Akasema bala, ndiyo sisi ni Waislamu. Nadhkuru llaha wa nazdadu imana. Mradi wa maneno haya tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala na tuzidishe imani. Taalau nadhkuru llaha wa nazdadu imana, njooni tumkumbuke Allah na tuzidishe imani. Taalau nadhkuruhu bitaati, njooni tukumbuke hofu, utiifu wa Allah. La'allahu yadhkuruna bimaghfirati, ili naye Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutukumbuka kwa msamaha wake. Ndugu zanguni katika imani, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kunamfanya mwanadamu aongezeke imani. Na maana ya wasia huu, maana ya ujumbe huu, taalau bina najlis, njooni tuketi, fanatadhakkaru ma yathbitu imanu fi qulubina, tukumbuke yale ambayo yanazidisha imani katika nyoyo zetu. Tukumbuke kwa yale ambayo yanazidisha imani katika nyoyo zetu, yanayofanya nyoyo zetu ziwe na imani, maneno ambayo yanayofanya sisi tuongezeke imani katika imani tulizokuwa nazo. Kwa hiyo lengo la maneno haya ni sisi wanadamu wa Kiislamu tumkumbuke Allahu subhanahu wa ta'ala, ili kumkumbuka Allah kuwe sababu ya kuzidisha imani zetu. Lianna al-iman yazidu wa yankus, kwa sababu imani inaongezeka na imani hupungua. Imani ya mwanadamu huongezeka na imani ya mwanadamu vile vile hupungua. Al-imanu yazidu bituati llah Imani inaongezeka kwa kumtii Allah, wa bil amali salihat, na kwa kutenda matendo mazuri. Wa yanqusu bil maasi wadhunub, imani hupungua kwa madhambi, maasi, matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayataki. Kwa hiyo unapomkumbuka Allah, unapomtii Allah, elewa ya kuwa imani inaongezeka katika moyo wako. Unapofanya maasi, daftari lako linapojaa kwa madhambi, imani inapungua katika kifua chako. Na ushahidi wa kwamba imani ya mwanadamu, kuna wakati imani inaongezeka na kuna wakati imani inapungua. Waqala lahum nnasu inna nnasa kad jamau lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Na ambao watu walisema, watu wamekukusanyikieni, waogopeni. Maneno yale yakawazidishia imani na wakasema ametutosha Allahu subhanahu wa ta'ala. Makuraish walikodi kundi la watu. Walipokodi kundi la watu wakaliweka pahala ili liwatishie Waislamu waliomfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa watu walipoona kundi lile limejipanga barabarani kwa lengo la kuwadhuru Waislamu, watu wakasema, waqala lahum nnasu inna nnasa kad jamau lakum, kwamba watu wamekukusanyikieni. Yale maneno ambayo watu waliyazungumza kuwaambia Waislamu, fazadahum imana, yale maneno yakawazidishia imani, na wakasema hasbunallaha wa ni'mal wakil, ametutosha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kitendo cha watu kuwaambia Waislamu waogopeni hao, wamekusanyika kwa ajili yenu, wakazidishiwa imani, maana yake na wewe imani katika moyo wako inaongezeka na imani inapungua. Kama alivyosema Allah kwa mara nyingine katika Suratul Anfal, Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, kwamba waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, pindi anapotajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Allah zadatuhum imana, aya zile zinawazidishia imani. Hawa hawategemei mizimu, hawa hawategemei majini, hawategemei mapango, hawa hawategemei vitu vyovyote vile ambavyo vimeumbwa na Allah, bali hawa wanamtegemea Allah peke yake. Kwa hiyo imani ya mwanadamu inaongezeka pale mwanadamu anapoweka akili zake, fikira zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kufanya matendo mema na katika kumtii Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Si hilo tu, imani ya mwanadamu aliyemwamini Allah inaongezeka pia vile vile kwa kuzitazama ishara za Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi khalqi samawati wal ardi la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Kwamba hakika uumbaji wa mbingu na ardhi, uumbaji wa mbingu na ardhi yako mazingatio kwa watu wenye kuwa na akili ya kutafakar, wenye kuwa na akili, wenye kuwa na uelewa, wenye kuwa na mazingatio. Mwanadamu yeyote ambaye anapokaa akatazama uumbaji wa mbingu na ardhi, ardhi ilivyoumbwa, mbingu zilivyoumbwa, ikawa ni mazingatio kwa watu wenye akili. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, ambao wanamkumbuka Allah wakiwa wameketi au wakiwa wamesimama au wakiwa wamelala, vyovyote watakavyokuwa hawa wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala junubihim yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, hawa wanafikiria uumbaji wa Allah alivyoiumba mbingu na ardhi, wanafikiria namna gani Allah alivyoumba mbingu na ardhi. Hawa imani zinaongezeka.
Na Allah anasema vile vile katika surati Al-Fath, huwa alladhi anzala sakinata fi qulubi almu'minin liyazdadu imanan ma imanihim. Allah ndiye anayeteremsha sakina, utulivu katika nyoyo za waumini ili utulivu ule uwazidishie imani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka wazi haya na ni dalili tosha ya kujuza kwamba imani ya mwanadamu inaongezeka na imani ya mwanadamu inapungua. Kitakachofanya imani yako iongezeke ni kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitakachofanya imani yako ipungue ni matendo machafu ambayo yanakupelekea wewe kupata madhambi. Hivyo ndugu zanguni katika imani, tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana anwani ya hutuba yetu inaelezea haya bina nu'minu saa. Taalau mana nu'minu saa, njooni tuketi, tukumbuke, tuamini kwa muda wa lisali moja, tuamini kwa muda wa saa moja, tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuongeza imani katika nyoyo zetu. Ndugu zanguni katika imani, al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala mabniyu ala ta'dhimi wal ijlali lahu subhanahu. Imani kwa Mwenyezi Mungu, imani ya mja kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala inatokana na heshima yako wewe kumheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala na ucha Mungu wako wewe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo imani ambayo unayotakiwa wewe uelewe, kama moyo wako upo hivyo kwamba wewe umwamini Allah, kwa maana uwe na heshima na Allah, pia vile vile uwe mcha Mungu kwa Allah. Watafakuri fi azamati llah yazidu linsana imanan wa tasdiqa, na kufikiria juu ya ukuu wa Allah kunamzidishia mwanadamu imani na unyoofu. Unapokaa ukamfikiria Allah, moyo wako unaongezeka imani. Si imani peke yake, bali moyo wako unaongezeka unyoofu. Moyo wako utanyooka vizuri kwa sababu fikira zako umezielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikira zako umezielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakaa wewe ukimfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumfikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala inabidi pia vile vile uwe unayachunguza maneno yako, kwa sababu katika kuzungumzia ukubwa wa Allah, katika kuzungumzia ukubwa wa Allah inabidi utafakir, kaifa aqul wa min aina abda wa kaifa abda, vipi niseme mimi, vipi nizungumze ukuu wa Allah, nitaanzia wapi kuzungumza ukuu wa Allah na nizungumze vipi ukuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu gani? Kwa sababu wallahu fi kulli taharikatin wa fi kulli taskinatin lahu shahidu wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu alwahid. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko katika kila harakati, katika kila jambo, katika kila penye utulivu Allah ni shahidi. Na katika kila kitu utakachokiona wewe mbele ya macho yako utakuta ndani yake mna ishara ya kuonyesha kwamba Allah ni mmoja. Kila utakachokiona. Na leo wanadamu katika kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda leo kwanza sisi wenyewe tujielewe wanadamu, tukumbuke sisi mpaka kufikia hapa tulipofikia, katika baadhi ya vitu vingi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba, ambavyo wewe ukipitisha macho yako ukatazama kila unachokiona ndani ya kile kitu mna ishara ya kujuza uwepo wa Allah, na Allah ni mmoja tu, kwa sababu ishara zote zinazoonyesha zinaonyesha kwamba Allah ni mmoja. Na leo mimi na wewe tunatakiwa tufikirie hili. Mimi na wewe katika Ijumaa ya leo tufikirie hili. Unzuru ila nafsik kaifa khalaqaka Allah. Unatakiwa ukumbuke, uangalie, hebu jitazame vipi alivyokuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah kakuumbaje? Ni jambo ambalo mwanadamu unatakiwa ulifikirie. Leo hii una madevu, we baba sasa hivi una watoto, una wajukuu, au unajipanga kuoa, unamiliki mali, una majengo kadha wa kadha. Kumbuka kwanza ulivyoumbwa wewe, ulianzaanzaje mpaka kufikia hapo ulipofikia leo, ili kukumbuka huko kukuongezee imani. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nyoyo zenu watu hawaoni haya. Wayurikum ayatihi fa ay ayati llahi tunkirun, ni zipi katika ishara za Allahu subhanahu wa ta'ala ambazo nyinyi mnazikanusha, ambazo mnaweza mkasema kuna jambo fulani pale si la Allah, ishara ile si haijuzishi uwepo wa Allah. Ni ishara ipi ambayo utatazama katika ulimwengu wa Allah na ukasema kwamba ishara hii sio katika kuonyesha upweke wa Allah, ukubwa wa Allah na umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu, itazame nafsi yako. Kaifa khalaqaka Allahu fi batni ummik, vipi Allah alivyokuumba wewe katika tumbo ya mama yako. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Mwanadamu alijaliwa kwa mbegu ya maji yaliyowekwa katika sehemu maalum. Allah kajalia mbegu zile zikae katika sehemu maalum. Thumma khalaqna nutfatan alaka fakhalaqna alakata mudgha fakhalaqna mudghata idhama fakasawna al'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqa akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tone la maji linalotokana na mifupa ya kiuno na mbavu, tone la maji ambalo Mwenyezi Mungu alilijalia tone hilo la maji likahifadhiwa katika mfuko maalum ndani ya mwili wa mama yako, katika tumbo yake. Kisha tone hilo Allah akalibadilisha likawa pande la nyama. Pande hilo la nyama Allah akalibadilisha na kulivika sura ambayo ikawa ni kiumbe kingine. Allah kajalia wewe upatikane kwa mfumo huo, kakuumba kupitia tone la maji. Lakini yote hayo ambayo Mwenyezi Mungu anayaelezea katika kuonyesha kwamba yeye Allah ni mbora wa kuumba, wewe unakuja duniani leo kwa sababu una cheo, kwa sababu una fedha, kwa sababu unamiliki gari, kwa sababu wewe una connection nyingi, watu wa serikalini wote unawafahamu, ukiwaambia wanakusikiliza. Wewe ni mtu ambaye kwa sababu ya pesa zako unawaminya wengine, unawadhulumu wengine, unakuja kuwaambia watu unanijua mimi wewe. Sawa, kama yule yakujui, lakini Allah anakujua wewe ni manii ya mzee baba yako, ambayo Allah aliyajalia manii yale yakakufanya wewe uwe mtu leo hivi sasa. Kwa hiyo huwezi ukawatishia watu kwa sababu nyote hawa wanadamu mmeumbwa kwa mfumo huo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia hilo ili nyinyi mpate kukumbuka. Ndugu zangu ni katika imani, tumkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa ukumbuke kwa sababu wewe baada ya kuwekwa tumboni kwa mama yako hukukaa umo umo, ilibidi utolewe. Kaifa akhrajaka Allahu fi batni ummik, kaifa akhrajaka Allahu min batni ummik, vipi Allah alikutoa katika tumbo ya mama yako baada ya kuwa kesha kuumba, kakujalia kiumbe kilichokuwa hai, ukatimiza miezi 9 tumboni. Allah akajalia sasa utoke tumboni uje duniani. Hebu fikiria, kumbuka Allah alikutoaje katika tumbo ya mama yako? Ni kwa ujanja wako mwenyewe, au ni kutokana na nguvu alizokuwa nazo mama yako, au ni ujanja na utaalamu aliokuwa nao daktari ndio uliokufanya wewe utoke tumboni kwa mama yako uje duniani? Unatakiwa ukumbuke. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah ndiye kakutoweni katika matumbo ya mama zenu, nyinyi mlikuwa hamjui chochote, hamjui ilikuwaje mpaka mkatoka matumboni kwa wazazi wenu, na si kwa ujanja wa daktari wala nguvu alizokuwa nazo mama yako. Kapushi sana, Kapushi sana ndo ukatoka. La, ulikuwa hujui. Allah kakujalia wewe utoke hapo tumboni kwa mama yako kwa sababu yeye Allah ndiyo muwezo wa kila kitu, na ulikuwa hujui chochote. Wewe na mimi tulikuwa hatujui chochote. Kisha baada ya kututoa akatujalia wajala lakum sama wal absara wal afida la'alakum tashkurun. Allah akakujalia masikio, macho na nyoyo ili mpate kushukuru. Lakini ndugu zanguni katika iman, wengi katika sisi hatukumbuki hili. Tunatakiwa tumkumbuke Allahu subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa umkumbuke Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa yajhalu al-insanu azamata Allah, vipi mwanadamu anashindwa kujua ukuu wa Allah? Vipi mwanadamu anashindwa kutambua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala? Innahu adhimu la a'zama minhu, innahu kabirun la akbara minhu. Allah ni mkubwa na hayuko yeyote aliye na nguvu au aliye na ukubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu samiu, Allah anasikia. Wewe unaongea, yule anaongea, kuna watu huko wanazungumza, dunia nzima tunazungumza kwa muda mmoja, na Allah anajua sote tunaongea nini na tunapanga nini. Hata yule ambaye anayepanga mikakati ya kuwadhuru watu kwa kutumia SMS pia Allah anajua na anaona kinachoendelea. Unatakiwa ukumbuke ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zanguni katika imani, tunatakiwa tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, na haya ni muhimu sana kwako wewe mwanadamu wa Kiislamu. Tazama ukubwa wa Allah, tazama alivyoviumba Allah. Ikiwa utakumbuka ukubwa wa Allah, huwezi kuwadhulumu watu, huwezi kuwatesa watu, huwezi kuwanyanyasa watu, huwezi kuwafanyia watu ubaya, huwezi ukafanya mambo ambayo unajua wewe ukifanyiwa hayo mambo yatakuudhi na yatakuumiza zaidi, kwa sababu unafikiria ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote hapa sisi tunasema tunampenda Allah kwa kila tunachokifanya. Madai yetu ni kwamba tunampenda Allah, na Allah anasema katika aya hii, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kama nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad. Na katika madai haya si nyinyi Waislamu tu, annaswara zaamu annahum yuhibbuna Allah, manaswara wao wenyewe wanadai pia vile vile wanampenda Mungu. Waliyahudi zaamu annahum yuhibbuna Allah, Mayahudi nao wanadai wanampenda Mungu. Na sisi Waislamu vile vile tunadai tunampenda Mungu. Lakini Allah anatoa challenge moja tu kwa nyinyi wote wanadamu, katika Mayahudi, katika Manaswara, katika Waislamu, katika dini yoyote ile inayosema inampenda Mungu, kama nyinyi mnampenda Mungu kweli, mfuate Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mada yetu ni kuamini kwa muda wa lisali moja. Tukumbuke kwa yale ambayo yanazidisha imani katika vifua vyetu. Tukumbuke kwa yale ambayo yanapelekea sisi imani zetu kuongezeka katika zile tulizo nazo. Na Allahu subhanahu wa ta'ala anazo ishara nyingi sana alizoziweka katika dunia hii, ili sisi tukizitazama iwe ni sababu ya sisi kuongezeka imani. Allah anasema katika Suratu Naml, Allah anasema amma ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala baina al-bahraini hajiza ilahu ma Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye ambaye aliyejalia ardhi. Allah kaijalia ardhi ikawa pahala penye kutulia. Allah kaitandaza ardhi vizuri, kaiweka ardhi ambayo kiasi kwamba wewe ukikanyaga umeshafikiria kwamba chini ya ardhi nyumba yako unayoijenga wewe, ili nyumba yako isimame, msingi wake lazima ushikiliwe na ardhi.
Ili wewe uweke kibanda, lazima kibanda chako kishikiliwe na ardhi. Ili mjengaji barabara atengeneze barabara vizuri, lazima barabara ile ikae kwenye ardhi. Umeshajiuliza ardhi imeshikiliwa na kitu gani? Allah kaitandaza ardhi, kaitandaza ardhi Allahu subhanahu wa ta'ala, na akaweka baina al-bahraini hajiza, akaweka kizuizi baina ya bahari mbili, ambapo kizuizi hicho bahari hii na bahari hii, maji yake haya ya huku hayaingii huku na ya huku hayaingii huku, na hapa katikati hamna ukuta uliojengwa kwamba ukitazama unaona mawe yamejengwa pale ili kuzuia maji ya huku yasipite huku. Alipokuwa anayafanya hayo Allah, je, kuna Mungu mwingine ambaye yuko pamoja na Allah? Kuna Mungu ambaye aliyesapotiana na Allah katika kuyafanya hayo? Unatakiwa umkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ishara alizokuwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala, kawajalieni mambo mengi sana ambazo kila mwanadamu akiyatazama inabidi arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mna nyinyi ndugu zanguni katika imani, mna nyinyi hamrejeshi heshima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hamrejeshi nidhamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Waqad khalaqakum atwara, na Allah kakuumbeni tabaka kwa tabaka, Allah kakuumbeni kwa matabaka. Kwa nini nyinyi hamrejeshi heshima kwa Allah? Kwa nini mmemsahau Mola wenu? Leo Uislamu tulionao, lau tutafuata Qur'ani inavyotaka, hadithi zinavyosema, wallahi hatuwezi tukapata shida katika dunia hii. Lakini Uislamu tulionao sisi, inafika hatua Muislamu anayeswali swala tano, Muislamu anayetoa mali zake katika amali za kheri, katika swadaka, katika miradi mbalimbali za kidini na kijamii, mwanadamu huyu wa Kiislamu. Leo inafika hatua baina yetu sisi, katika sisi Waislamu, mtu analala njaa. Si kwamba Mwenyezi Mungu ameacha kuwaruzuku watu. Nyoyo zetu hata tukiinua mikono juu kumwomba Allah, ya Rabbi, tunakuomba mchana wa leo tusilale njaa, turuzuku angalau shilingi 5,000. Utaomba dua ukisubiri 5,000 uipati ng'o, kwa sababu moyo wako upo mbali na Allah. Lakini kama utauvaa Uislamu, wallahi nakuwa pia hata siku moja ukilala njaa, sema mtihani wa Allah, na sio kwa kukosa, kwa sababu Allah ana waja wake, na Allah anawalinda waja wake, na Allah anasimama na waja wake. Unaweza ukainua mikono kwa Allah, ya Rabbi ya Allah, ya Rabbi ya Allah. Hujui riziki zinatoka wapi. Huyu anakuja anakuletea, maadamu uletewi, ukifanya kazi zako ndogo unafanikiwa katika hilo. Lakini leo kazi zetu zinakuwa hasara kubwa, mafanikio madogo, na tunakuja kuswali, nyoyo zetu ziko mbali na Allah. Tunatakiwa kwanza tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala ili nyoyo zetu ziweze kuongezeka imani. Ndugu zanguni katika imani, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Yako mambo mengi sana ambayo Allah ameyajalia, yako mambo mengi sana ambayo ni ishara ya mwanadamu akitazama ishara hizi anajua ni ukubwa wa Allah. Na ukubwa wa Allah ukikaa katika fikira zako, elewa ya kuwa wewe una imani na imani zako zitakuwa zinaongezeka kila kukicha. Allah anasema ndani ya Qur'an, tunaelekea kumalizia hutuba yetu, yuqallibu Allaha laila wan nahar inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Allah anabadilisha usiku na mchana, anabadilisha usiku na mchana. Allah, mchana unaingia, usiku ukija, mchana unatoweka. Kitendo cha Allah kufanya mabadiliko hayo, mpishano wa viwili hivi, ni ili yawe mazingatio kwa watu wenye kuona, watu wenye mazingatio ya kuona, ambao wakiona mpishano wa jua na mwezi au mwingiliano wa usiku na mchana, usiku umekuja, mchana unaondoka, Mchana ukija usiku unaondoka. Kila mwenye kuwa na mazingatio haya ni mazingatio kwa mtu mwenye kuwa na akili ya kuona, mwenye kuwa na macho ya kuona. Hivyo ndugu zanguni katika imani, unapoona hayo unatakiwa ufikirie ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah ndiye kajalia hayo. Na kuna watu ambao waliishi katika dunia hii, wewe mnadhani kwamba Allah kuwaumbeni nyinyi ni kitu kigumu sana? Allah kuwaumbeni nyinyi mnadhani ni kitu kigumu sana? Au Allah kuijalia mbingu iwe pale ilipokaa, kuinua mbingu kwa kina chake ni kazi ngumu sana kwa Allah? Yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi, na anasema antum ashaddu khalaqa amis samau banaa. Ni vigumu sana Allah kuwaumbeni nyinyi. Hizi mbingu hizi mnazoziona juu, Allah ndiye alizozijenga na akaziinua. Allah rafaa samkaha fasawaha, akainua kina cha mbingu kiasi kwamba we mwanadamu ukiinua mkono huwezi ukaigusa mbingu ya Allah, ukiweka ngazi huwezi ukafika pale, hata ufanyeje huwezi ukafika pale, kwa sababu Allah kaepusha ardhi na mbingu, kavitoa, vilikuwa pamoja hivi, Allah kavibandanua, kaipeleka mbingu ikawa juu na ardhi ikabaki chini. Ni ishara kwako wewe ili uweze kumkumbuka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, namalizia kwa aya mbili za mwisho. Sote ni wanadamu, sote ni wanadamu, na kama tunavyojua wanadamu sisi tuna asili ya mapungufu, tunayo mapungufu. Kuna wakati tunakosea kwa kutokujua, na kuna wakati mwingine tunakosea kwa kujua, tunajua lakini tunafanya makusudi, tunakosea. Kuna watu wengine pia wamekata tamaa kwa sababu ya makosa yao. Yuko mtu ni Muislamu, ni Muislamu safi sana tu, kwa maana yeye shahada bado inamkubali, lakini haingii msikitini kuswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hakai masaa mawili hajakunywa pombe. Yani anaona kwenda msikitini ni uchovu kwake, pombe zimemvuta. Kuna mwingine kesha bezi katika uzinifu, yani huyu kesha kaa kwenye uzinifu kiasi kwamba yeye ni wakala, yeye mwenye mzinifu, yeye mwenye mbazinifu. Yani katika kuunganisha wazinifu yumo, katika kuzini yumo, kuwatandikia wazinifu wazini yumo, katika kuwaita wazinifu kutoka mashariki magharibi wakutane yuko. Yani huyu katika hayo ni madhambi tu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala leo anakuita. Inawezekana imani zimekuondoka kwa sababu vinavyoondoa imani ni matendo machafu, maasi yanaondoa imani, na unapofanya matendo mazuri bila ya shaka imani inaongezeka. Na leo turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasema katika suratu Al-An'am aya nambari 160, man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, yeyote atakayekuja na wema, yeyote atakayetenda wema wowote ule, man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, yeyote atakayetenda wema atalipwa mfano wake mara 10. Ukitenda jema moja, ilo jema moja utakalotenda wewe, Allahu subhanahu wa ta'ala atakulipa mfano wake mara 10. Kama utaacha glasi ya pombe kwa ajili ya Allah, Allah atakulipa mara 10 ya kitendo hicho. Kama utaacha kutongoza mabinti za watu, kuwazini na kuwaacha, kuwabikiri na kuwaacha, kuwatia mimba na kuwaambia toa hiyo mimba, acha. Ikiwa utabadilisha kitendo hicho kikawa chema, ukaleta kitendo hicho kwa Allah kiwe chema, badala ya kuamrisha watu wafanye maasi au kuwafanyia watu matendo machafu, wewe ukayafanya kuwa mema, Allah atakulipa mfano wake. Na ikiwa wewe utaona hayo hayakufai ukafanya mabaya, Allah anasema waman jaa bisayiati fala tujza illa mithlaha, na yeyote atakayeleta jambo baya, atakayetenda jambo baya, atalipwa jambo hilo kutokana na ubaya wake.
Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, ila yule atakayetubia ameona kwamba mimi sasa hivi siingii msikitini tena kwa sababu mtaa mzima wananifahamu mimi, hapa ndo nina loji. Hii loji yangu kazi yake ni kuwapokea wanaume kwa wanawake wazinifu, na katika haya maswala kwenye dini hayamo. Naona aibu kwenda msikitini, naona aibu mimi kwenda msikitini, mimi nina baa, wakati mwingine napiga mziki na wabughudhi majirani wanaoswali. Naona aibu kwenda msikitini. Mtu anafanya matendo machafu, Allah anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa yule atakayetubu na akaamini akamwamini Allahu subhanahu wa ta'ala na akatenda matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah atabadili yale matendo machafu uliyoyafanya, yale matendo mabaya yote Allah atayabadili kuwa mema. Ndugu yangu katika imani, rudi kwa Allah, kwa sababu wa kana Allah ghafuran rahima, Allah ni mwingi wa kuwasamehe waja wake. Faman taba min ba'di dhulmihi, yeyote atakayetubia baada ya kujidhulumu, wa aslah, na akatengeneza. Yani umefanya dhulma sana, umewafanyia watu ubaya sana, mwenyewe umeshajidhulumu sana, ukatubia kwa Allah na ukatengeneza. Subhanallah, fa inna Allaha yatubu alayhi, Allah naye atakupokelea msamaha wako, Allah atakusamehe madhambi yako, Allah atakughufiria. Ndugu zanguni katika imani, tumtii Allah tukijua sote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa Allah ndiko tulikotoka na kwake ndiko marejeo yetu. Uwe utakavyokuwa, fanya utakavyofanya, panda juu shuka, jigaragaze katika kila hali, elewa ya kuwa wa inna ila rabbika la muntaha, hakika kwa Mola wako ndiyo mwisho wako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.